Ziara yetu leo ilikuwa ni kuja kuangalia mambo ya uvuvi na kukutana hasa na wadau wa uvuvi ambao ndio wavuvi na wengine ambao wanafanya shughuli hapa kwenye mambo ya uvuvi. Ila kitu kizuri ambacho wote kwa pamoja na hapa tulipo Izazi tulichojifunza ni kuwa elimu ya uvuvi haramu wanayo tayari, nyavu zimeisha kusanywa tayari, wameisha zichoma, ila wanachoomba ni kwa serikali iache kuingiza hizo nyavu haramu na waweze kuwasaidia kuwaletea nyavu ambazo zinatakiwa. Kuna vingine visamaki vidogo vidogo vile kwenye nyavu hizo ambazo zinakatazwa ndizo zingelifaa kuvua hao samaki ambao kwa sasa hivi wapo pale kwa Msisiri. Tumekwenda tumeona wanakaangwa au wanasema wako wengi. Kwa hiyo na wenyewe wanataka kibali angalau wenyewe hao waendelee kuwavua. Kwa hiyo tumesema hayo yote tutayaongea, tuone jinsi ya kuwasaidia. Kwa upande wa hapa Izazi wanasema samaki wazuri wapo wengi, lakini tatizo ni viboko. Kwa hiyo hilo jambo tutakwenda nalo, tutamwambia waziri na viongozi wengine waje kushughulikia hawa boko waweze kuwavua, wananchi waweze kuingia majini bila ya woga, waweze kuvua hao samaki, kwa sababu hapa Izazi tatizo sio samaki, tatizo ni nini? Viboko. Na wenyewe wamekuwa watu wazuri, elimu ya uvuvi haramu wanayo tayari, wameisha kusanya tayari nyavu na kuzichoma.
Katika safari yetu kwa ujumla, katika mikutano yetu katika maeneo yote mawili, kilichoifurahisha sisi wizara lakini vile vile wajumbe wa kamati ni kwamba elimu kuhusu uvuvi haramu imejikita sasa kwa wananchi. Kwa hiyo wizara imefanya kazi nzuri, wananchi wengi wanaelewa madhara ya kutumia nyavu hasa za timba, na wengi kama tulivyo kule Migori wamesema ukosekanaji wa samaki kwa kiasi kikubwa umesababishwa na uvuvi haramu, na wao wana vikundi vyao ambavyo wanalinda. Kwa hiyo ile dhana ya ulinzi shirikishi wa rasilimali za uvuvi naona sasa inakuja kufanikiwa. Tulivyokuja huku, baadhi ya changamoto tumewaeleza namna ya kutatua baadhi ya changamoto. Kwa mfano sisi wizara tunaziwezesha jamii za wavuvi kwa kiasi fulani tunavyoweza, lakini huwa hatufanyi mpaka kuwe na vikundi vya ushirika. Kwa hiyo tumewasisitiza sana waunde vikundi vya ushirika, sio tu kupata msaada kutoka wizarani, lakini vile vile inakuwa rahisi sisi kuwaunganisha na taasisi za fedha, hasa benki yetu ya kilimo, ya maendeleo ya kilimo, ili waweze kupata mikopo, ili waweze kukuza mitaji yao ya uvuvi, lakini hata wale wakina mama ambao wanafanya kazi za mama ntilie huku, lakini vile vile wanafanya kazi za kuprocess wale samaki na kuuza, na wao waweze kuwezeshwa.